Ramadhani Mvungi yuko tayari jijini Arusha kuangazia kwa namna gani jamii ambazo zipo pembezoni zinavyoweza kuchukua tahadhari za kukabiliana na janga hili la COVID-19. Ramadhani Mvungi, habari za asubuhi na nini hasa ulichotuandalia Arusha asubuhi hii?
Tunashukuru sana Jamal Hashim kwa kutuunganisha asubuhi ya leo. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa jijini Arusha. Tuko katika kipindi hiki cha mlipuko wa corona ambayo ni janga hili la kidunia, na sisi Tanzania hatuko kisiwa, na sisi pia kuna namna yetu ambayo janga hili limetuathiri, lakini mbinu mbalimbali zikiwa zinafanyika hapa nchini, lakini jitihada hizi pia zinafanyika kikanda pamoja na kimataifa. Asubuhi ya leo hapa Arusha, kama ulivyonitambulisha, mimi naitwa Ramadhani Mvungi, niko naye hapa mkurugenzi wa Pingos Forum. Huu ni mtandao wa mashirika ya jamii za wafugaji wa asili pamoja na wakusanya matunda, anaitwa ndugu Edward Porokwa. Tunashukuru sana kwa kuwa na wewe asubuhi ya leo. Najua ni mara ya kwanza kabisa kuwa katika kipindi chetu cha Morning Trumpet cha Azam asubuhi ya leo. Karibu sana.
Asante sana.
Ndio. Mimi nataka nipate uelewa kidogo, kwa sababu kubwa ambalo tutalijadili siku hii ya leo, hizi jamii za wafugaji pamoja na wakusanya matunda, wafugaji wa asili, ni jamii ambazo zinaishi katika maeneo mengi ambayo hutoweza kusikia, wakati mwingine hutaweza kusikia television, hutaweza kusikia radio, hutaweza kusikia mitandao ya kijamii, pengine kwa uchache sana. Sasa na katika kipindi hiki cha corona, nataka kwanza tupate ufahamu tunavyozungumza hizi jamii za asili, ama kwa kimombo wanaita indigenous people, tunakuwa na maana gani kichwani mwetu?
Tukizungumzia swala la indigenous people, tunazungumzia jamii ambazo bado zinaishi kiasili na bado namna yao ya mawasiliano, namna yao ya kufanya kazi, namna yao ya kujipatia mahitaji ni ya pamoja. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ni jamii ambayo bado inafanya kazi kwa pamoja, lakini ni jamii ambazo ni za kifugaji kama inavyoelezwa kwenye jina letu, na kiasi kikubwa shughuli zao ni za kifugaji pamoja na uwindaji au kukusanya matunda. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ni kazi ambazo zinafanywa kwa pamoja, ni mtindo wa maisha ambao bado umegusa sana uasilia na namna yao ya kuishi na kujipatia mahitaji bado ni asilia kwa kiasi kikubwa.
Zipo bado kweli hizi jamii ama ziko kinadharia tu? Ni kweli kuna uhalisia wa hizi jamii bado kuwepo katika uso wa dunia, lakini vile vile hapa nchini mwetu Tanzania?
Hizi jamii zipo. Ukienda kwa Wahadzabe kwa mfano, bado wanawinda na wanaokota matunda. Ukienda kwa wafugaji, bado wanafuga, wanatumia nyanda za malisho zinazofanana, wanaishi kwenye maboma kwa pamoja, bado wanatoa ushirikiano wa kufanya kazi pamoja na kujipatia yale mahitaji yao kipamoja, na bado iko karibu sana na zile mila zao na desturi ambayo kama zilivyokuwa tangu awali. Na jamii hizi ukijaribu kuziangalia zaidi, kwa mfano jamii za Wahadzabe, jamii za Wabarbaig, jamii za Wamasai, jamii za Waakie, hizo jamii zote pamoja na zingine hata Wasandawe au jamii zingine zinazofanana na hizo bado zinaishi katika ule uhalisia wa maisha yao tangu ilivyokuwa tangu awali.
Sawa. Edward Porokwa, tuko katika kipindi hiki cha mapambano dhidi ya corona, ugonjwa hatari ambao unashambulia mapafu hasa, na ni kipindi ambacho na hizi jamii sio haziwezi kujitenga sana, na zenyewe kuna namna yake ambapo zinaathiriwa. Unadhani kwa namna ambavyo umekuwa ukifanya kazi na hizi jamii, ni hatari gani ambayo inaweza ikazikumba hizi jamii katika kipindi hiki?
Jamii zinaweza, sisi wenyewe kwa kazi ambazo tunazifanya, kwa mfano, kwa kiasi kikubwa kazi ambazo tunazifanya ni pamoja na kuzielimisha hizi jamii juu ya masuala mbalimbali, juu ya masuala ya maendeleo, juu ya masuala ya haki za binadamu, na namna ya kulinda ardhi zao, kwa sababu bado wao wanamiliki ardhi kwa pamoja. Kwa hiyo sehemu kubwa ya kazi ambazo tunazozifanya kama shirika na kama wadau katika swala hili zima zinahusu kukutana na hizi jamii. Kwa hiyo inahusu moja kwa moja mikutano, inahusu moja kwa moja wao kukutana, na inahusu wao vile vile kujiamulia maamuzi kwa namna ya pamoja.
Na hata ukienda katika maeneo yale ya bonde la Eda chini, nadhani utakutana na hizo jamii za Wahadzabe kwa mfano. Lakini hata jamii ya wafugaji wa asili wa Masai wametapakaa katika maeneo mengi, hususan ukanda huu wa kaskazini. Na ni maeneo ambayo tunavyofahamu ni kwamba watu wengi wamekuwa wakienda kule kwa ajili ya shughuli za kitalii.
Hata kama utalii kidogo sasa umepungua kutokana na hili swala la corona, lakini vile vile wapo wanaoenda pengine wachache, hasa watalii wa ndani kwa nyakati hizi. Athari ni nini hasa katika wakati huu wa corona na hizi jamii ambazo zinaishi kwa asili, ambazo kama tulivyobainisha hapo awali hawana kwa upana wake hawapati vizuri mawasiliano na tahadhari na hatari iliyopo kama ambavyo sisi tulioko maeneo ya mijini tunapata?
Ukiacha swala la utalii ambalo kwa kiasi kikubwa limepungua kwa sasa hivi kutokana na janga hili, lakini jamii hizi vile vile zinachangamana na jamii zingine. Vijana wengi kwa mfano wa jamii ya Kimasai, wengi wameingia mijini kwa ajili ya kufanya biashara ndogo ndogo, kama biashara ya kuuza madawa, na waona kila mahali wakizunguka kuuza madawa mitaani. Wameingia huku kwa ajili ya kazi zinazoendana na ulinzi. Wengi utawakuta wanafanya ulinzi katika maeneo mbalimbali. Utawakuta vile vile wanafanya biashara zingine kama biashara ya madini. Ukienda Mererani utakuta wengi wako kule. Lakini zaidi zaidi wameenda mbali sana katika hata nje ya nchi, katika nchi za jirani, Kenya, Uganda, Kongo mpaka South Africa kwa ajili ya kuuza yale madawa ya kienyeji ambayo wanayauza. Sasa jamii hizi zinachangamana na watu hao. Lakini ukiachilia hilo, shughuli zingine za kiuchumi kama biashara au masoko, jamii kwa mfano ya wafugaji inategemea sana minada ambayo bado inaendelea kufanyika katika maeneo mbalimbali nchini. Na unapozungumzia swala la minada, hawa watu wananunua na kuuza mifugo. Lakini wakati huo huo watu wengine, kwa sababu hakuna huduma kama za supermarket mlizonazo hapa Arusha au Dar es Salaam au sehemu zingine, minada ile ndio sehemu yao ya kununulia mahitaji yao ya kawaida. Kwa hiyo mchangamano unakuwa mkubwa sana. Utakutana na magari, kwa mfano kama kuna mnada ambayo mara nyingi inafanyika kila wiki, utakuta watu wanaingia katika ile minada kutoka sehemu mbalimbali na kuuza zile bidhaa, na matokeo yake wakishaondoka ule mnada ukishaisha, wale watu wanarudi manyumbani na kuchangamana na familia zao. Na kwa sababu wanaishi kipamoja, ni rahisi sana huo ugonjwa kusambaa katika maeneo ambayo wafugaji au wawindaji wa kusanya matunda wapo.
Ni wasaa wa Morning Trumpet, matangazo ya moja kwa moja haya kutoka hapa jijini Arusha, na mimi ni Ramadhani Mvungi, niko naye hapa Edward Porokwa ambaye ni mkurugenzi wa Pingos Forum. Huu ni mtandao wa mashirika ya jamii, mtandao unaohusika na mashirika ya jamii za wafugaji wa asili pamoja na wakusanya matunda ambao wameenea katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Tunatazama nini athari hasa ambazo wanaweza kukutana nazo hawa wanajamii, lakini vile vile tunaona ni mambo gani ambayo yanaweza yakafanywa pengine na wadau wa mashirika, lakini vile vile serikali katika kuhakikisha kwamba matatizo haya hayaingii sana katika hizo jamii ambazo zinaishi kwa asili, na hata akiingia njia gani ambazo zinaweza kutumika katika kuwasaidia wanajamii hawa kuondokana na matatizo ya magonjwa mbalimbali, lakini hasa hili la wakati huu la corona. Na hapa ndipo kiini cha kipindi cha siku ya leo. Ni mambo gani ambayo yanaweza kufanywa katika kusaidia hizi jamii ambazo bado zinaishi katika mifumo ya asili, Mr. Porokwa?
Kwanza ukizungumzia jamii tunazozizungumzia ziko mbali sana na mitandao ya mawasiliano. Sehemu nyingi wanazoishi, kwa mfano Wahadzabe au wafugaji wa jamii nilizozitaja, vile vile hazina mawasiliano mazuri. Kwa hiyo na vile vile jamii hizi kwa kiasi kikubwa, sehemu kubwa hawajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo hata na hawana taarifa za kutumia vitu kama television au hata lugha mara nyingine inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo unapoangalia namna ya kuwasaidia watu kama hao, unaangalia namna ambavyo utawafikishia huo ujumbe, lakini vile vile namna ambavyo utaweza kusaidia ili huo ujumbe ukifika uweze kutawanyika zaidi katika jamii. Kwa hiyo mbinu mbalimbali ambazo zinafaa ni pamoja na redio zile za jamii. Kuna redio mbalimbali za jamii ambazo ziko katika maeneo yale na zinasikilizwa kwa kiasi kikubwa na wale na wananchi wale, lakini vile vile kujaribu kutumia machapisho marahisi ambayo pamoja na kwamba wengi hawajui kusoma na kuandika, lakini katika kila boma huwezi kukosa mtu ambaye anajua kusoma na kuandika. Kwa hiyo kuwa na machapisho yale ambayo yataelimisha juu ya swala kama hilo, lakini vile vile kutumia mbinu mbadala ya kuwafikishia mawasiliano katika yale maeneo ambayo yanahitaji mkusanyiko mkubwa wa watu, kama katika minada, kuwepo na uwezekano wa kutoa matangazo juu ya uwepo wa ugonjwa huu. Lakini vile vile kama inawezekana kujaribu kupeleka bidhaa za mfano, mahitaji ya mfano ya masuala yanayozuia kuenea kwa ugonjwa huu kama ndoo hizi za kuoshea mikono, sabuni, kwa sababu kwa kiasi kikubwa sabuni za maji hazipatikani vijijini. Sehemu kubwa ya sabuni zinazopatikana ni kama sabuni za kufulia hii ya minara na nini. Kwa hiyo kwenye maeneo yale ya public lazima kuwepo na uwezekano wa kuweza kuwafikishia vile vifaa ambavyo vitasaidia katika kupunguza yale maambukizi ya ugonjwa wa corona, lakini vile vile kuwaelewesha juu ya dalili za ugonjwa huu na namna ya kujikinga ili waweze kujikinga, ili kila mtu abadilishe mtindo wa maisha wa kukutana bila kuwepo na ulazima wa kufanya hivyo, ili kuhakikisha kwamba kuna huo uwezekano wa kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa corona.
Kuna namna ambayo kama taasisi hii ya Pingos Forum imefanya katika hayo maeneo ambayo mmekuwa mkifanya shughuli zenu kwa miaka na miaka.
Tumeweza kufanya kiasi tunachoweza na tunaendelea kufanya kadri tunavyoweza. Tumeweza kusaidia kwa mfano katika halmashauri, tumeweza kufanya kazi pamoja na halmashauri ya wilaya ya Simanjiro kwa mfano, ambapo kuna jamii kubwa ya wafugaji na hata wakusanya matunda. Tumeweza kupeleka vifaa mbalimbali kama sanitizer, mask, hizi gauni hizi za kuwalinda wale wahudumu wa afya, sabuni kama nilivyoeleza, na vifaa vingine mbalimbali ambavyo vitawasaidia wale wahudumu wa afya waweze kuwafuatilia wale vijana wanaoingia na kutoka katika yale maeneo na kuweza kusaidia zile quarantine ambazo zimeweza kutengwa kwa ajili ya watu wanaoshukiwa kuwa wanaweza na kupata kuwa wameambukizwa ugonjwa huu kutokana na namna ya maisha yao. Wengine wametoka Zambia kama nilivyoeleza, au wametoka South Africa, au wametoka Kenya kwa shughuli mbalimbali, kuweza kuwa quarantine, lakini kuwawezesha wale wahudumu wa afya wawe na confidence ya kuweza kuwafuatilia na kuwasaidia pale inapowezekana. Tuna mpango wa kufanya hivyo vile vile katika wilaya ya Longido, wilaya ya Monduli, wilaya ya Kiteto, wilaya ya Hanang na wilaya ya Ngorongoro na maeneo mengine Morogoro, ambapo wafugaji wapo. Ingawaje kuna changamoto ya kupata bajeti ya kufanyia hivyo, lakini tunajitahidi kwa namna inavyowezekana kufanya na halmashauri zetu kuweza kuwafikia wale watu.
Ni Edward Porokwa huyo, mkurugenzi wa Pingos Forum, akitueleza namna ambavyo wanasaidiana na serikali kusaidia jamii hizi ambazo ni zinaishi kwa asili na zimekuwa na manufaa makubwa katika uchumi wa nchi, kwa sababu hata wakati mwingine watalii wanakwenda huko wanaingiza fedha za kigeni. Utatueleza namna ambavyo hizi jamii zinasaidia katika kuendeleza sekta ya utalii, hasa utalii wa utamaduni hapa nchini Tanzania. Lakini changamoto inayojionyesha kubwa ni kwa sasa ni kama hizi jamii pia hazijafungiwa kwenye kisiwa, na zenyewe kuna watu wao, vijana wao ambao wanafanya biashara mbalimbali kama unavyoweza kukueleza. Hata kama hakuna mtu ambaye anatoka kule huku mijini na kupeleka huko, wanajamii wengine kule ambao wameendelea kidogo wanaweza wakatoka katika maeneo ya jamii kuja maeneo mengine ambayo wakachukua ugonjwa wakapeleka kule. Kwa muda mfupi unaweza kutueleza hasa ni kwa nini mtu akijiuliza kwa nini hizi jamii ziendelee kuishi katika mifumo ya maisha ambayo tunaiona sasa badala ya kubadilika na kuishi katika maisha ya kawaida ambayo watu wa kawaida wanaishi?
Hizi jamii ni watu wa kawaida vile vile. Napenda tu kuweka hilo wazi, lakini zinabadilika, lakini mabadiliko yanatokea taratibu sana, kwa sababu mabadiliko ya tabia na mfumo wa maisha inategemeana vile vile na upatikanaji wa huduma zile ambazo wanazipata kama elimu, kama mabadiliko ya kiuchumi, na yote haya yanawezekana tu kwa uwezeshaji wa kuhakikisha kwamba wanapata taarifa za kutosha, wanabadilika kutokana na mahitaji ya kijamii, lakini mifumo na miundombinu inawafikia ili waweze kubadilika. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa si kwamba wamebaki hawajabadilika, wamebadilika kwa kiasi kikubwa sana, na serikali imekuwa ikifanya jitihada za kujaribu kuleta mabadiliko ndani ya jamii, lakini ni inaendana sana na uelewa wa wale watu, elimu wanayopata, huduma za jamii zinavyofika, hizo ndizo zinabadilisha watu na kufikia katika hatua nyingine ya maendeleo.
Unadhani ifike wakati pengine kubadilishwe utaratibu, labda hakuna kwenda hayo maeneo ama wasiruhusiwe kutoka, kwa sababu kwa hali ya kawaida Bwana Porokwa, kumwambia mfugaji avae barakoa siku nzima yuko machungani ama atembee na sanitizer, unadhani ni jambo ambalo linawezekana?
Nafikiri ni muhimu kufikiria uwezekano wa kupunguza baadhi ya shughuli ambazo zinafanywa za kibinadamu. Mojawapo ni masoko yale ambapo minada inawakutanisha watu wengi sana, na ni njia moja ambayo inaweza ikaathiri sana wananchi. Lakini vile vile mambo ya dini yameingia sana katika maeneo ya watu wa asili. Kujaribu kupunguza ile mikusanyiko ya kidini ambayo inafanyika, kujaribu kupunguza uwezekano wa kutafuta namna mbadala kutoa maamuzi. Ingawaje kwa ujumla bado hilo sijui linafanyikaje, kwa sababu sijui msimamo na mtizamo uliopo katika kuhakikisha kwamba maamuzi hayafanyiki yale ambayo si ya lazima katika kipindi hiki cha corona, kwa sababu bado pia inawezekana kufanya maamuzi ya watu moja moja kule vijijini ambayo yanaweza akawa na madhara makubwa kwa baadaye kwa wananchi bila kuwashirikisha, kwa sababu kwa sasa hivi ushiriki wa wananchi katika masuala ya maamuzi inabidi yapungue kwa sababu ya ugonjwa huu ambao unazuia kuwepo kwa mikusanyiko na vitu kama hivyo.
Naam, na unadhani kwa jinsi ambavyo tunaenda hizi jamii zitakuja, itakuwa ni historia kwa upande mwingine sasa mabadiliko haya yanayotokea sasa hivi ya magonjwa mbalimbali, unavyotazama wewe huko tunapokwenda?
Mabadiliko ya corona kwa ujumla, kuwepo kwa corona dunia nzima lazima ibadilike. Kwa ujumla mitizamo yetu ya namna ambavyo tunafanya kazi kwa kiasi kikubwa, na hata jamii kule lazima ibadilike. Lakini kwa kiasi kikubwa nadhani jamii itaathirika sana, hasa katika namna ambavyo wanafuga mifugo yao, wanavyokusanyika, na kutokana na hali ilivyo kihalisia duniani kote, haya mabadiliko hayawezi kuzuiwa na mtu, lakini yatazuiwa na mazingira ambayo tunayofanyia kazi.
Katika shughuli zenu ambazo mmekuwa mkizifanya, ni mambo gani ambayo kama pingo zinaweza kusema hili kuwepo kwetu kumesaidia hizi jamii zinazoishi kwa asili zikapiga hatua, hata kama ni kupiga hatua kwa mifumo yao ile ile ya kiasili?
Masuala mengi yanaendelea katika jamii na tumekuwa kama wadau katika maendeleo, katika kuhakikisha kwamba hayo mabadiliko yanakuwepo. Mojawapo ni mfumo wa umilikaji wa ardhi. Huo ni mmojawapo ambao unaweza ukawabadilisha watu moja kwa moja. Kama watu wataweza kubadilika na kumiliki ardhi zao kama wanavyomiliki watu wengine, kama sheria zitaweza kusaidia wale watu waweze kupata upendeleo maalum kwa ajili ya kuwasaidia kufikia katika yale mabadiliko, nafikiri mabadiliko hayawezi kupingika.
Kwa hiyo hili ni moja, na nakumbuka hata mmekuwa na miradi kule ya kusaidia kuwapa zile hatimiliki za kimila. Hii ni kwa upande mwingine, tukiachana na swala la uwepo wa corona, lakini vile vile kuna maisha mengine lazima yaendelee. Najua kuna namna ambavyo mmekuwa mkifanya katika kuwasaidia kumiliki ardhi kimila na mambo yana
Hilo linaendelea katika sehemu mbalimbali. Umiliki wa ardhi wa kimila unasaidia kulinda ile ardhi yao, lakini inawasaidia vile vile kupunguza kuhamahama, kwa sababu wafugaji na hata wawindaji wa kusanya matunda wanahama kwa sababu hawana ardhi tena. Lakini ukiweza kulinda ile ardhi yao, hata utaondoa umaskini, utawaweka wakae pamoja, wataweza kutengeneza mikakati yao kwa pamoja na kuweza kuendelea kwa namna ambavyo jamii zingine zinavyoendelea.
Okay. Na hasa katika wakati huu wa corona, Porokwa, ni mambo gani unaweza kudhani yanaweza kufanyika katika kuhakikisha kwamba maisha ya jamii hizi za kifugaji hayaathiriki?
Kinachoweza kufanyika kuhakikisha kwamba maisha hayaathiriki, ila kwa vyovyote huwezi kuondoa moja kwa moja ukweli kwamba kila mtu ataathirika kiuchumi kulingana na ujio wa ugonjwa. Lakini mambo ya msingi ambayo ni muhimu kuyafanya ili kuhakikisha kwamba jamii hizi haziathiriki kwa kiasi kikubwa ni kuhakikisha kwamba wanapata taarifa sahihi juu ya hatari ya ugonjwa huu. Kwa sababu kwa kiasi kikubwa unakuta sehemu kubwa ya wafugaji au hata wawindaji wa kusanya matunda wanaamini kwamba ni mafua ya kawaida. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya kuwapa taarifa waelewe, kwa sababu wao hawaoni kwenye TV kama wenyewe mnavyoona. Lakini kuna haja ya kuhakikisha kwamba wanapata taarifa za kutosha juu ya hatari za ugonjwa huu na wanachukua hatua stahiki kuhakikisha kwamba ugonjwa huu hauenei katika maeneo yao.
Na kwa sababu na wao wana mifumo yao ile ya asili ya kujitibu, pengine hata mtu akipatikana na corona anaweza kuona labda ni kama unavyosema mafua ya kawaida, wakatumia mifumo ya kawaida, kumbe hali ni tofauti na ambavyo ilikuwa imezoeleka.
Nadhani hilo ni swala la msingi sana kuliangalia katika jamii kwamba kuna hiyo imani inaweza ikajengeka kwamba ni ugonjwa wa kawaida tu kama magonjwa mengine, lakini ni kujaribu kuhamasisha kwamba wanapoona kwamba kuna mtu mwenye dalili au ametoka kwenye maeneo hatarishi, watoe taarifa katika mamlaka husika ili kuhakikisha kwamba hilo swala linashughulikiwa na wale watu hawaingii ndani ya jamii na kuendelea kusambaza ugonjwa huo.
Okay. Na pengine na tu wakati tunaelekea ukingoni tu nikuulize swali hili. Wakati huu wa corona kuna maamuzi ya serikali yanafanyika ambayo yanahitaji ushiriki wa watu. Ni nini maoni yako hasa?
Nadhani kuna haja ya kuchambua maamuzi mbalimbali katika level tofauti tofauti. Kuna maamuzi kama nilivyosema awali ambayo yanaweza yasihitaji haraka au yanaweza yakawa na madhara ambayo yanapaswa yatolewe maelekezo ya kutosha. Na kuna shughuli zingine ambazo zinahusisha kukutana na watu ambazo sidhani kama ni lazima zifanyike. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya serikali kuhakikisha kwamba yale maamuzi ambayo si yanakusanya watu kwa pamoja yanasitishwa kwa sasa hivi. Nafikiri hata kuna wananchi wengi wanazungumzia, kuna maeneo mengi wanafanya marekebisho ya daftari la wapiga kura ambayo inakusanya watu wengi sana. Hilo ni mojawapo ya eneo ambalo nadhani ingetolewa maelekezo ingeweza kusaidia kuhakikisha kwamba watu hawakusanyiki na masuala kama haya yanaweza yakaahirishwa mpaka tutakapoona hatima ya janga hili.
Hali imekuwa na tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu cha Morning Trumpet kupitia hapa Azam TV. Ni majadiliano haya ya moja kwa moja kutoka hapa jijini Arusha. Mimi ni Ramadhani Mvungi, niko naye hapa Edward Porokwa, mkurugenzi wa Pingos Forum, na tunazungumza namna ambavyo jamii hizi ambazo wamekuwa wakihusika nazo kwa miaka mingi sana za wafugaji wa asili, wawindaji pamoja na wakusanya matunda ambao wametapakaa katika maeneo mbalimbali nchini, katika wakati huu wa janga la corona, ni namna gani ambapo zinajikinga na kutokuenea kwa virusi hivi, kama ambavyo ametudokeza hapo awali kwamba hizi ni jamii ambazo ni aghalabu sana ama mara chache sana kuzikuta zikiwa zina vyombo mbalimbali vya kutoa taarifa, kwa mfano television, radio, magazeti ama mitandao ya kijamii. Zenyewe hazina sana hii mifumo ya kimaisha kwa sababu zinaishi sana kwa asili. Kwa hiyo ametueleza mengi kuhusiana na namna ambavyo jamii hizi zinapaswa kuendelea kulindwa kwa faida ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Tukizungumzia hizi jamii hasa zimetapakaa katika maeneo gani hasa hapa nchini?
Wafugaji wapo karibu sehemu nyingi sana hapa Tanzania, hasa katika mikoa ya kaskazini, Kilimanjaro, Manyara na Arusha. Vile vile wako mikoa ya Tanga, Pwani, Morogoro, wako mikoa ya kanda ya Ziwa, katika mkoa wa Mwanza, Geita, Shinyanga na Katavi, na hata mpaka kusini. Sasa hivi kuna jamii za wafugaji ambazo zinaishi na hazipati taarifa za kutosha juu ya janga hili. Kwa hiyo zipo zimetapakaa nchi nzima, huwezi kujua hata ukiambiwa kwamba wako katika wilaya gani, ni karibu wametapakaa zaidi ya mikoa 10 hapa Tanzania.
Tudhani kwamba ni muda mwafaka sasa kwa vyombo vya habari kuingia katika hayo maeneo na kutoa taarifa kwa tahadhari, ama ni njia gani ambazo zinaweza kutumika zaidi ya yale machapisho na lugha ambazo wanazielewa kupitia redio za kijamii kwenda moja kwa moja? Kuna wengine hata hawana uwezo wa kuzisikiliza hizo redio za kijamii. Kuna namna ambavyo unadhani nyingine inaweza kusaidia kupeleka kule ule ujumbe? Mimi nimewahi kupita katika maeneo yale ya bonde la Eda chini, wa Hadzabe wale wanaishi katika mapango kabisa, yani hivi ni mifumo ya kizamani kabisa ya maisha ya kiasili kabisa ile. Ni njia gani zingine ambazo zinaweza kutumika, pengine kutumia vyombo vya habari ama kwa namna gani?
Kama ulivyosema, maeneo mengine hayapati hata hivyo vyombo vya habari. Na challenge iliyopo au changamoto iliyopo kwa upande wa corona ni kwamba hata kwenda kule ni hatari. Unaweza ukawapelekea we mwenyewe, unaweza ukawapelekea hiyo corona. Lakini jambo la msingi hapo ni kujaribu kutengeneza mitandao ya kijamii, hasa viongozi wao wa kimila wawe na hizo taarifa, lakini vile vile kwa kutumia serikali yetu ambayo inayo mitandao mpaka kila mahali hapa nchini kuweza kutoa hiyo elimu na umuhimu wa kujikinga na ugonjwa huu. Na vyombo vya habari vile vile kwa kutumia machapisho, kwa kutumia redio, kwa kutumia television kwa wale ambao wanazo, kuweza kuwa na namna ya kuweza kuzifikisha hizo taarifa katika jamii.
Nakushukuru sana. Naam, tunashukuru sana kwa wasaa huu asubuhi ya leo. Ni tumejadili kwa kina kuhusiana na namna ya kuwalinda wenzetu ambao bado wanaishi katika mifumo ya asili kabisa. Tunafahamu corona imekuwa na changamoto kubwa hasa kwa mataifa pia ambayo yameendelea huko Uchina, Marekani na kwingineko, na hapa Tanzania pia changamoto hii imejitokeza kwa asilimia kubwa sana. Sasa haijaripotiwa bado, hasa hakuna taarifa rasmi ambazo zimetoka kwamba maeneo haya ya hizi jamii ambazo tumezizungumzia kwamba yamekumbwa na changamoto ya corona, lakini kwa sababu ni ugonjwa ambao unaenea kwa kasi, tumeona tujadili jambo hili ili kutoa tahadhari tu kwamba kwa mamlaka, wadau mbalimbali, lakini hata wanajamii wenyewe kama wataweza kutusikia namna ambavyo wanaweza kujikinga, wafahamu kwanza kwamba ugonjwa huu upo, lakini vile vile namna ambavyo wanaweza kujikinga dhidi ya corona. Basi nilikuwa naye hapa ndugu yetu Edward Porokwa ambaye ni mkurugenzi wa Pingos Forum, ametueleza mengi. Itoshe tu kusema tunashukuru sana kwa kuungana na sisi asubuhi ya leo. Tunawarudisha katika studio za Dar es Salaam ili muweze kuendelea na matangazo zaidi. Asubuhi njema kwako Mtanzania.